Asante kwa kusalia nasi. Karibu. Wakati huu wa sikukuu watu hutembea katika maeneo mbalimbali na kubwa hutembelea ndugu pia na hufanya safari kutoka eneo moja hadi jingine. Sasa tutazungumza kuhusiana na mambo ya kuzingatia kwa wageni wanapojiandaa na safari, lakini hata wawapo safarini pamoja na kwenye familia za wenyeji, yani pale ambapo unatembelea sasa, kama ni ndugu, jamaa ama rafiki, ni mambo gani hasa ya kuzingatia? Na utaweza pia kushiriki pamoja nasi kupitia namba yetu 0763809770, utuambie maoni yako juu ya hilo. Lakini hapa studioni tunaye mtaalamu wa masuala ya elimu ya jamii, mwanasosiolojia Rehema Awadhi, karibu sana.
Asante.
Tunaye pia mshauri mwelekezi wa stadi za maisha Nasor Kitunda, karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Asante
Lakini tutasikia pia maoni kutoka katika mikoa mbalimbali, nini ambacho wanasema watu wanapofika kwa wenyeji wao, mambo gani wazingatie, vitu gani wasifanye. Ni muhimu kukumbushana ili sikukuu iende vizuri, sio? Na pengine tuanze kwa maandalizi ya safari, hasa kwa familia, ni vitu gani ambavyo wanatakiwa wazingatie, Rehema?
kabisa.
Asante. Kwa upande wangu tukizungumzia kwa wanaotoka vijijini kuja mjini, ni kuweza kuangalia vitu gani mjini hawana. Kwa mfano unatoka kwenye mkoa ambao labda unalima mbaazi, mchele, lazima ubebe chochote kwa ajili ya kuja nacho mjini. Na kwa mtu ambaye anatoka mjini pia kurudi kwenda kijijini, lazima pia uangalie ni vitu gani ambavyo unahisi kule kijijini wanavikosa ama hawavipati mara kwa mara au wanavimisi ili uweze kuwapelekea. Ya, ili uweze kupokelewa vizuri lazima ubebe chochote ambacho unaweza ukawa umebeba ili uweze kupokelewa.
Sasa swali linakuja, kwani kuna ulazima wa kubeba chochote? Vipi mtu akija mikono mitupu akabeba tu chaja yake
Kutoka mjini sasa kwenda kijijini.
akaenda kwa vyovyote vile?
Naweza kusema kwamba ni zile tu tamaduni ambazo zimelelewa, wanasema mgeni hupokelewa zaidi akiwa na kitu chochote. Kwa hata kama tu ni hapa mjini unatoka sema unatoka Tabata unaenda kumsalimia mzazi Bunju, lazima ubebe chochote, hata kama ni machungwa, mkate ama hata sukari kilo moja. Kwa hiyo ni ile tu tamaduni ambayo tumeshajengewa kwamba ukiwa unaenda popote wewe kama mgeni lazima uweke mazingira kwamba watu wakupokee. Lakini ukienda na chaji unaweza kukuta hata kwenye ile nyumba pia chaji ipo. Kwa hiyo chaji sio ya muhimu sana. Ndio.
Kwa hiyo ukitoka kijijini mapera uje nayo mjini.
Unakuta watu wanavimisi kama ni mlenda, unakuta mfano kwa dawa huwezi kupata mfano mlenda hii mikavu. Kwa hiyo unatoka kule kijijini unabeba mlenda, unabeba mafuta ya alizeti, karanga, unakuja nazo huku. Na wao wanapokea, unakuta wanavimisi vile vitu, labda hajaenda kijijini ana mwaka. Kwa hiyo kitendo cha kuona vile vitu anafurahia. Kwa hiyo inaleta kwamba unapokelewa vizuri. Kwa sababu pia ukizingatia na ugumu wa hali ya maisha kwamba ukifika tu mtu anaona kama yani moja kwa moja kama ni mzigo.
Naam.
Lakini ukienda na kitu angalau kinaweza na kikamfarijisha yule mtu kwamba amekuja kwangu lakini ameweza kujiongeza kwamba atakaa hapa, mimi ndo nitamhudumia, at least amebeba hata mchele kilo 10 ama unga. Kwa hiyo inakuwa ina haweni ndio.
Kukawa na ahueni hiyo. Nasoro, unaona unatikisa kichwa kwa kukubali. Vipi katika maandalizi watu wazingatie nini?
Nafikiri maandalizi yanategemea na jamii ambayo hawa watu wanaishi, kwa sababu siku zote tumekuwa tukiongozwa na hizo mila na desturi. Kwa hata huo utaratibu wa watu kwenda kusalimia na ndugu kutoka mjini kwenda vijijini au vijijini kuja mjini itategemea na muktadha wa jamii, ila kwa upana wake katika nchi ya Tanzania kumekuwa na hiyo flow kutoka mijini kwenda vijijini zaidi, ambayo muda mwingine imekuwa zaidi ya kwenda na chochote kitu, kwa sababu kumekuwa kama kwenda sehemu ya kuongeza mshikamano katika familia, kuongeza utambulisho baina ya wafanya familia. Kwa hiyo safari huwa inaambatana na hiyo kubeba chochote kitu kama alivyosema mwenzangu hapa, ambao umekuwa utamaduni huo. Mara nyingi kuna watu wakwambia, zamani kwa tunaona watu wanabeba mikate, wanabeba na vitu vingine, nguo, Wanapeleka kule vijijini. Lakini kutokana na muktadha wa maisha sasa hivi maisha yamebadilika sana. Vijiji tunavyozungumzia sasa hivi sio vijiji vile vya zamani. Sasa hivi mtu kijijini anataka umpelekee pesa, sio mpelekee mkate ama sio mpelekee mkate ama ndio hiyo hiyo Max unakwenda sasa, manake ulikuwa unamtumia manake ulikuwa unamtumia, lakini sasa pia unapokwenda
Sasa pesa unaweza kumtumia. Sasa mimi pesa, upo kijijini, pesa nimekutumia.
Uende.
lazima uende. Kuna wengine kuna kijijini unapokwenda, muda mwingine una change hata 1000 1000 unakuwa nazo kwenye mfuko huko.
Za watoto.
Sababu kile ataka kuona atataka bwana nipe kidogo bwana. Kwa hiyo vijiji vimebadilika kutokana na utandawazi na hali ya maisha. Zamani vijiji vilikuwa vinajitegemea zaidi hasa katika uzalishaji. Uzalishaji ulikuwa mkubwa sana katika vijiji vyetu. Kwa walikuwa tegemei sana vitu au kutegemea sana pesa kununua, kwa sababu kuni ulikuwa unaokota tu, kama usema mbaazi au muogo utachuma shambani. Lakini hivyo vitu vyote sasa hivi vinahitaji pesa. Maji ukaenda kuchota kisimani, lakini sasa hivi maji vijijini unafanyaje? Unanunua. Kwa hiyo uhitaji sasa hivi umekuwa zaidi katika fedha kuliko vitu ambavyo vingine ambavyo unaweza ukavipeleka, ingawa unaweza ukavipeleka, lakini pia kutoka vijijini kuja mijini, mara nyingi wao na huwa wanaleta kama alivyosema mwenzangu, mazao zaidi ambayo yanapatikana kule kama unga, mchele. Ni sehemu ya tunasema ni sehemu ya ambapo pia vinapatikana, lakini yeye anavileta kama elimu mwenyewe kule, anavileta kwa ndugu na jamaa.
Ambavyo pia vinapatikana mjini. Hivi vina nafasi gani? Yaani nisipobeba kitu kwenda nacho kijijini ama wa kijijini asipobeba kitu kuja nacho mjini, athari yake inaweza kuwa ipi pengine?
Athari inatokea kwa sababu kama unavyosema jamii nyingi hizi zinatendeshwa na utamaduni na kumpa mtu kitu manake kuna maana pale.
Ambayo ni lazima nimpe kitu ili tutengeneze hiyo maana.
Umemjali, kuna tafsiri sasa za kijamii kwamba umemjali, unamheshimu, kumpelekea mtu kitu. Ndio maana tunakuwa na hiyo dhana ya kubadilishana vitu. Kwa hiyo sio kwamba kumpelekea mtu kitu tu mchele umempelekea, lakini ni thamani ya umeonyesha thamani huyu mtu, umeonyesha kwamba unamjali kiasi gani, unaonyesha una umuhimu kiasi. Ndio tafsiri ambazo unaweza ukaziona katika jamii. Na kuna kama unasema kuna mikoa mbalimbali. Sana sana mtu wa Bukoba anatoka Bukoba, amemletea mtu ndizi huku amemletea senene, kwake itakuwa ina maana zaidi.
Imetoka moja kwa moja.
Itakuwa na maana zaidi na inaonyesha kwamba umenipa thamani ya hicho kitu. Au Mzaramo anatoka kijijini anakuja mjini kwa Mzaramo mwenzie, anamletea miogo ama kisamvu. Kwa hiyo si tu kama zao au kama kitu tu anampa mtu, lakini kumekuwa na ina maana hiyo kwamba kuleta mshikamano zaidi, kuongeza undugu zaidi, na kuleta thamani ya hawa watu ambao wanabadilishana hivyo vitu. Kwa hiyo ndio nafikiri imekuwa tafsiri hiyo kutokana na tafsiri zetu za kijamii na tamaduni zetu, imekuwa kama sehemu ya kuleta mshikamano zaidi na kujenga jamii. Na ujue katika jamii zetu nyingi bado familia ni taasisi muhimu sana. Na ndio maana hiyo watu kutoka mjini kwenda vijijini inaonyesha bado familia inaonekana ni sehemu muhimu sana, kwa sababu ndio sehemu ambayo watu wanapata aweni ya mambo yao, ni sehemu ambayo watu wanapata mshikamano, ni sehemu ambayo watu wanaweza kuzungumza kukuza uchumi wao, ni sehemu ambayo watu wanapata kuendeleza urithi wa jamii zao. Kwa ndio maana hiyo muktadha wa watu katika kama mwisho wa mwaka hivi watu kutoka mjini kwenda vijijini au mjini kwenda kutembeleana na ndugu na nini, kwa sababu inaonyesha familia ni nyenzo muhimu sana, kwa sababu ukitazama katika jamii zetu nyingi mifumo yetu bado haijafanya vya kutosha katika kufanya watu kuwa na option nyingi za kumaliza matatizo yao. Kwa bado familia imekuwa ni kimbilio la watu wengi sana, kama sehemu ya kukutana, sehemu ya kujadiliana.
Naam.
Sasa hivi tunaona kuna vikundi vingi vya upato, vikundi vya vikoba. Kwa hiyo inaonyesha bado familia ni muhimu, na ndio hii hali ya watu kuenda kusalimiana na nini ni sehemu ya kuimarisha hiyo taasisi ya familia.
Naam, Nasor, tusikie kutoka kule Songwe, nini maoni yao hasa katika maandalizi ya safari wakiwa safarini, lakini hata katika maandalizi ya kufanya safari hasa katika msimu huu wa mwisho wa mwaka.
Watanzania kwa asili yetu tunajua ni kuwa na ukarimu juu ya wageni, lakini kwa kipindi hichi, ndugu mtangazaji, wageni muda fulani inatokea kwa kama balaa. Mtu anatoka amejifungasha nyumbani kwake na familia yake, anakuja kukutembelea bila kukupa taarifa. Lakini kipindi hichi kwa jinsi maisha yanavyoenda na utandawazi unavyoenda, inatakiwa kila unapotaka kwenda kumtembelea ndugu, haijalishi, hamna surprise kwenye kutembelewa bwana. Surprise huwa inakuja kwa vitu vinavyokuwa vizuri, vinalaa, yani vitu vizuri vinahitaji surprise, lakini ugeni mzigo. Kama ana chochote anaweza akaja na mchele, akaja na mahindi, hata ikiwezekana kuna vitu ambavyo ni vya ziada, akawa na pocket money. Anaweza akawa amekuja kwangu anatamani anywe soda, sina pesa ya kumnunulia soda, sasa sijisikie makwazo. Kwa hiyo akiwa na pocket money anaweza akatoka akanywa soda huko, sio mbaya. Kuwa na pocket money ni jambo la msingi sana unapoenda kuwatembelea ndugu na jamaa. Unaposema naenda kusalimia, nenda salimia kaa siku mbili tatu, mtu awe na hamu na wewe, hata anapopigiwa simu na wewe tena kwa mara nyingine anajua kabisa ndugu yangu anakuja, lakini si mzigo. So mtu anakuja anahamia, inafika muda shule zinafungua, watoto wana majukumu mengine, wewe mwenyewe mwenyeji una majukumu na familia yako, yeye ana familia yake, anakujaje kuhamia kwako?
Aache tu tabia ambazo si nzuri sana kwa huko alikotoka nazo. Akija kwangu, maana yake aishi kulingana na mazingira ya kwangu. Tabia zile za kule kijijini kama ni mjini, aachane nazo na aje aishi kulingana na tabia atakazozikuta mazingira ya kwangu.
Mgeni anapokuja kwanza, moja ajiandae kula kile atakachokikuta. Sio kwamba mgeni anatoka huko amejiandaa anajua kabisa hapa naenda kwa kaka labda kila siku ndakula ubwabwa. Hapana, inategemeana, siku hazilingani. Leo unaweza kula ubwabwa, kesho kala ugali, kesho kutwa kala kande, hivyo yani. Mgeni ajiandae chochote atakula. Muda wa kukaa nadhani isizidi wiki moja. Kwa sababu ikizidi wiki moja hata vile vile mimi mwenyewe ananiongezea majukumu mengine. Unakuta na familia yangu, kwa hiyo unakuta ufikirie familia, uanze kumfikiria na yeye tena. Hilo swala linakuwa sio sawa. Alafu na kingine, na unapokuja usije tu mikono mitupu, hujui mimi naishi vipi. Jitahidi kubeba hata kadebe ka unga au kadebe ka mchele. Kama huko hata kadebe ka mchele hakuna, njoo hata na mkate, nitajua kabisa kweli ndugu yangu alizamilia, au njoo mfuko ukiwa uko vizuri tuweze kuishi pamoja.
Haya, mambo ya kuzingatia na kukumbusha, unaweza pia ukajadili na kutuambia nini hasa wazingatie wanapokuja ndugu, jamaa, marafiki. Namba yetu ni 0763809770. Tutaangalia pia maeneo mengine, lakini kumbuka hapo bwana, yale mambo ya surprise na msurprise ndugu yangu mwisho wa mwaka nakuja na familia.
Hatutaki. Na ukija Hilda, hujui naishije, hakikisha unabeba chochote kitu, lakini usikae muda mrefu.
Kuna mtu amesema pale bwana, wiki moja inatosha.
Sawa sawa. Jafari Mponda yeye ipo maeneo ya Amana Ilala, anazungumza na wananchi kuhusiana na hiki ambacho tunakijadili. Jafari.
Naam, asante sana wenzangu studio. Ni Amana Coffee Club, hapa ndipo nilipo maeneo ya Amana. Na kama ilivyokuwa ada, basi kwa hili ambalo liko mezani hapo, nimeona ni vyema nikazungumza na wadau wa jiji hili la Dar es Salaam. Wao utamaduni wao upoje na huwa wanayazingatia yapi pale ambapo wanapo tarajia kuwapokea wageni na wanapowapokea wageni pia. Habari yako mama?
Nashukuru salama.
Ndio. Jina lako?
Yusuf Chande.
Naam. Bwana Yusuf, unapokea taarifa ya ugeni kutoka mkoa fulani unakuja ndugu zako, huwa unazingatia nini?
Naangalia vitu viwili haswa. Mgeni kama mgeni anahitaji ujitayarishe kwenye kipato. Kipato mara nyingi huwa kinarahisisha mambo mengi sana. Kipato kwa maana uwe tayari kumhudumia katika chakula. Yule mgeni anaweza kakaa wiki, wiki mbili. Dharura ndogo ndogo kama kuumwa magonjwa ya kawaida haya, unaweza ukachukua nafasi katika kumhudumia mgonjwa wako, yeye tena asihangaike kuomba kwa ndugu wengine.
Hivi huwa tunawauliza mnakuja wangapi?
Kuna baadhi ya jamii huwa wanauliza hivyo. Vile vile na kipindi hichi ambacho generation ipo, kwa sababu hapo linakuja na nani, jambo la pili, wewe una makazi pale, Una makazi, una familia yako, kama ni nyumba labda ya vyumba vitatu, chumba cha watoto wa kike, watoto wa kiume, inabidi uandae extra kwa ajili ya wageni. Sasa swali hilo huwa linakuja katika nafasi hiyo, wale wageni huko nyuma, nyumba nyingi sana zilikuwa mzazi mmoja nyumba nzima, vyumba sita. Kwa hiyo mgeni akija anakuwa rahisi kupata eneo la ku
La kupokea wageni.
ehe. Lakini sasa hivi kwa jenzi zetu hizi, mgeni akija vyumba vichache, inabidi ufanye maandalizi ya kuwaseti hata wale familia yako.
Sasa na unavyoona zama zetu hizi za leo na kipindi kilichopita, fursa ya kupokea wageni kama ilivyokuwa zamani ipo, au kama huu utamaduni unapungua na kupotea hivi?
Umepungua, pamoja wapo watu na watu wanakumbushana, na niseme tu sijui vizuri kwa katika upunguaji wake katika maeneo mengine, lakini kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam kwa wale wenye asili bale hii upokeaji uko katika hali ile ile.
Upo katika hali haya.
Yeah.
Maana kuna kauli nimeisikia mtaani huko inasema, bwana, kama una uwezo wa kupanga vyumba viwili ama chumba kimoja ni bora, ukiweka cha tatu utapokea ndugu tu, ndugu yangu. Sasa hii ipoje? Mwenyekiti Amana Coffee Club, labda tuambie kwa upande wako jina lako, alafu na mada hii wewe unaizungumzia.
Bana, mimi naitwa Al Mhoma, mwenyekiti wa Amana Coffee Club. Mambo haya tumerithi tangu za babu zetu na bibi zetu, hasa sisi watu wa Pwani. Ikifika mwezi wa Disemba, wajukuu watoto lazima wakatembelee wazee kwa wabibi. Na kuna msemo unasema mgeni njoo mwenye apone.
Mwenyeji apone.
Ingawa kwa sasa hivi kidogo kimepungua kutokana sasa hivi mapenzi wengi hatuna na ndugu na jamaa. Kwa hivyo wachache sana ambapo wanaotaka wageni, wengi wanaotaka wageni, lakini bado mapenzi yapo, sio kama yameisha, lakini wachache ambapo wanaotaka wageni. Na wageni pia baraka, ukipata wageni pia unapata baraka. Kuna wengine wanakuja na vitu vyao na kuna wengine ambapo uwezo hawana, wanakuja hivi hivi, lakini mimi naamini hawatokosa riski ya kula na riski ya kulala.
Muktadha wa msemo mgeni njoo mwenyeji apone ulikuwa ni nini?
Mgeni mjoo mwenye yupone. Zamani wageni wakija kutokuja kwako lazima waje na vyakula au zawadi yoyote tu ile, sio kama wewe huna, unayo, isipokuwa mapenzi ya kukuletea zawadi, na zawadi yenyewe ndogo, sio zawadi ni kubwa, zawadi yenyewe ndogo. Tunaweza mtu akakuletea nazi, akakuletea shokishoki, akakuletea mabungo, unaona, sio kama wewe uwezo huna, wewe uwezo unao, isipokuwa yale mapenzi yale, mtu anazidisha mapenzi juu yako.
Asante sana mwenyekiti. Basi haya ni kwa uchache tu katika maoni ambayo tumeyapokea hapa. Mwenyeji njoo, mgeni unasema mgeni njoo mwenyeji apone. Huo ndio muktadha wake, lakini sio ilikuwa sasa ndio uje na chakula chako, la hasha, bali riski utaikuta huku huku. Na watoaji maoni wangu hapa wamesema ya kwamba utamaduni huu bado upo na ni kawaida kwa kweli na ni baraka ndani ya nyumba. Wenzangu hapo studio, naomba nirudi kwenu kwa mwendelezo wa yale ambayo yanajiri kwa mada hii.
Jafari Mponda huyu akiwa maeneo ya Amana Ilala akizungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na mjadala huu. Lakini mjadala ambao umenifurahisha ama maoni yaliyonifurahisha ya wale watu wa Songwe kwamba wamezungumza kuhusiana na hoja ya muda. Ukija uwe na muda fulani wa kukaa, lakini ubebe chochote kitu, utoe taarifa. Hoja hizi ni kama watu hawatakiwi, yani kama swala la ugeni sio muhimu tena, ndio maana kuna masharti mengi sana Rehema,
Sio kwamba ugeni hautakiwi, lakini tunaweza pia tukaangalia mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Watu wana majukumu. Kwa hiyo mtu unavyokuwa unaenda ni vema ukatoa taarifa, bwana, mimi nakuja kula Christmas. Na hata baba baadaye akazungumza kwamba kuna unaruhusiwa kumwambia kwamba baba, na mimi na familia yangu tunasafiri pia, au pia labda unakuta mwingine nyumba ni ndogo.
na naruhusiwa kukataa.
Kwa hiyo kama unakuja tujue tunajipanga vipi, kama vyumba tunasogea tubanane ili na wewe utoshe, au tunafanya nini. Kwa hiyo Sio kwamba watu hawataki, lakini kwa jinsi maisha yanavyoenda kwamba taarifa imekuwa ni ya muhimu zaidi, kwa sababu wewe unapanga na huwezi jua huyo unayetegemea kwenda kukupokea na yeye ana ratiba zake. Kwa hiyo unasema baba, nataka niende kula sikukuu kwa dada Dar es Salaam, kumbe dada na yeye ana mpango wa kwenda Mikumi kutalii. Kwa hiyo unaona lazima taarifa iwepo ili kupeana kwamba mimi nitakuwepo au sitakuwepo, au mimi nitakuwa na jukumu hili sitaweza. Au unakuta unaenda kwa mtu kumbe ana safari ya kikazi, anaondoka, hawezi kukuacha nyumbani peke yake, utaonekana umemkimbia. Kwa hiyo taarifa ni muhimu, aidha unatoka kijijini kuja mjini ama unatoka mjini kwenda kijijini, kwa sababu hata wale watu wa kijijini na wenyewe wana ratiba zao. Yeah, kwa hiyo ni lazima kuwepo na taarifa.
Kwamba
Yale mambo ya surprise hayapo tena, usije ukagonga ukakuta hakuna mtu.
Unafika unamsurprise mtu, badala wewe wa surprise wewe tena ndo unakuwa surprised kwa sababu uliyemtegemea kumkuta hayupo.
Hii ya kukaa muda fulani nayo inatakiwa itolewe taarifa kwamba labda nitakaa kwa muda wiki 2 au mwezi, ama baadaye akishafika ndo taarifa inakuwa inapaswa kutolewa.
Nasoro, karibu sana.
Asante. Nafikiri kama walivyosema kuna mtanzuko hasa katika eneo hili la namna kukarimu wageni, lakini kukaribisha wageni, na kwa sababu ukitizama kipindi cha nyuma ilikuwa ni jambo la kawaida sana, na watu walikuwa wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine hata bila kutoa taarifa, kwa sababu utaratibu wa kutoa taarifa ni utaratibu ambao ni wa kihistoria, ni wa magharibi, wana utamaduni huo, na kutokana na mfumo wa maisha ambao waliokuwa nao na ambao sasa hivi sasa imekuja kwetu pia. Hali ngumu za maisha, majukumu yameongezeka katika jamii, imefanya sasa kuja na masharti ambayo tunayaona sasa haya kwamba lazima utoe taarifa na uwe unasema unakaa muda gani, kwa kipindi gani hapo utakaa hapo nyumbani na utakuwa unafanya nini.
Na wakati mwingine unajua, ukiwa ndo unakaribisha mgeni unauliza utakaa muda gani, unaonekana kama unamfukuza
Kwamba unaonekana bwana anataka kumfukuza.
Na hiyo inaruhusiwa hiyo kwamba Hilda akija kwangu nimuulize, kwa hiyo utakaa muda gani?
hata kabla hajafika.
Sasa katika muktadha sasa hivi manake ndio inaenda kuhalalishwa hiyo, kwa sababu kama nilivyosema hali ni ngumu sana ambazo zinakabili hizi jamii. Zamani swala la nyumba ilikuwa ni swala gumu sana mtu kuishi, na hata kodi zilikuwa ni ziko chini sana. Lakini sasa hivi mijini humu chumba kabisa umepata ni chumba cha 50,000 ambacho hakina choo hakina nini, cha 50,000 chumba kimoja.
Si ndugu anaelewa kwa utalala chini na yeye hana shida.
Sasa wageni hao wanakuja, hao wageni wanaokuja watalala wapi?
Wapo unapolala kama tutatandika mkeka.
Umeona sasa ndo hicho anachokisema kwamba inawezekana ukatandika mkeka, lakini mazingira yamekuwa magumu sana. Lakini zamani ilikuwa kuna urahisi huo, kwa sababu gharama za maisha na majukumu ya maisha yalikuwa sio magumu sana. Lakini pia tulikuwa na huo mshikamano wa kijamii ambao sasa hivi umeuawa na kinachoitwa hicho utandawazi. Lakini hiyo inaitwa hali ngumu ya maisha ambayo nafikiri imesukuma zaidi jamii hizi kuwa na kutokuwa na utaratibu huo.
Sasa kwenye hilo Hilda, ukienda ugenini kama usemi utaondoka lini, anatumwa mtoto anacheza na wewe pale, anti utaondoka lini vile?
Tawambia we.
Mtoto ameagizwa.
Haya, ameandika hapa Majaliwa, yuko na Mwonge kule Geita.
Bado nipo.
Anasema kukutana ndani ya jamii au familia ni muhimu sana, ila kwa sasa dunia ilishabadilika. Ukija kijijini kuwa mstaarabu na ukija mjini kuwa mstaarabu. Kikubwa amani, umbea ni sumu. Fuata utaratibu wa huo mji uliokwenda mwisho wa mwaka. So mambo ni mengi. Sasa anatoka na Monge huko Geita, Majaliwa huyo. Tusikie pia maoni ya wengine kutoka huko huko Geita.
Naitwa Mhandisi Gabriel Luhumbi Robert, ni mwananchi wa mkoa wa Geita, niko kata ya Bomba Mbili, mtaa wa Waja. Ni kweli sikukuu tuko katika majira ya mwisho wa mwaka, ambapo watu wengi wanasafiri kutoka mbali kwenda kuja vijijini. Wengi wanatoka mjini kuja vijijini kukutana na familia, baba, mama, babu, bibi, shangazi, mjomba. Mimi na ombi moja kubwa la kuchukua tahadhari. Watu wengi ni wageni pia wa safari ndefu kama madereva. Kwa hiyo wahakikishe kwamba kama ni mwenye unamiliki gari, umetafuta dereva, hakikisha anapata muda wa kupumzika, kwa sababu ajali nyingi zinasababishwa na ugeni na uchovu katika safari ndefu na pia usingizi. Kwa hiyo niombe hiyo iwe ni tahadhari kubwa ya kwanza katika safari hii pia. Lakini pia watu wajiepushe na kinywaji, unywaji wa pombe. Vijana wako wamepata gari, wana nguvu, wana afya, wanaweza wakaona kwamba anaweza kalimudu gari. Kumbuka unakwenda kilomita nyingi, kilomita 300, 400, 500, 1000, 1500. Kwa hiyo tabia hii ya ulevi pia wajiepushe kwa kipindi hiki, ni hatari. Hatari kwako wewe ambaye umekunywa, hatari kwa familia, na changamoto ambazo zinajitokeza mara kwa mara zinaweza zikaepukika pia. Lakini la pili, unapofika kijijini huku kwetu, basi jitambulishe kwa Nzengo. Nzengo ni wenyeji. Jitambulishe kwa wenyeji, watakwambia bana, hapa hali ni hii, hapa hali ni hii. Lakini pia ni majira ya watu kusaidiana, wanafamilia wanakutana pamoja, ndugu wawe na vikao vya pamoja, kusalimiana, kusameheana, na kupanga mambo ya pamoja katika familia yanayotuhusu. Tuna changamoto mbalimbali, wewe mwenzetu umefanikiwa, mwenzako hajafanikiwa, basi huruma tuingie. Culture hiyo ni nzuri pia, kuona namna ya kuinuana. Lakini pia watu wanahitaji vyakula, wanahitaji vinywaji, tunywe kwa wastani, kwa afya na kwa furaha. Na tahadhari nyingine kubwa, watoto nao wanakuwa na hali ya kufurahi sana. Tuangalie vijijini huku, sehemu nyingine kuna mabwawa, mtoto unaweza ukashangaa ametoka unaenda kuogelea. Historia inatuambia watoto wengi wanapotea, unaenda unakuta kumbe ametumbukia kwenye mabwawa haya mashimo, watu wanachimba chimba kwa ajili ya ujenzi wa barabara, mabwawa mengine hayajafukiwa. Nimeshuhudia miaka zaidi ya katika miaka yangu michache kama 10 ya kufanya tafiti, nimeshuhudia kusikia mtoto amezama tu ni yale mabwawa ambayo watu wamechota mamoram kwa ajili ya ujenzi wa mabarabara. Kwa hiyo mengine hayajafukiwa, ni makubwa, wananchi wanatumia kwa ajili ya mifugo. Watoto walindwe. Kimsingi watoto wasitembee ovyo, wasifanye majaribio ya maeneo ambayo sio salama. Kwa hiyo tulinde usalama wa watoto wetu mahali popote pale, nyumbani, maeneo yawe salama kwa ajili ya watoto. Lakini lingine kubwa pia tukumbuke wazazi, Januari iko jirani kabisa, school fees zinatakiwa. Kwa hiyo tuanze kujitafuta na kuweka akiba kwa ajili ya kulipa ada za shule. Lakini kuna mahitaji mengine ya ziada zaidi ya school fees. Watoto wanahitaji madaftari, vitabu, wanahitaji mafaili, wanahitaji kalamu, wanahitaji nguo maalum mahususi kutokana na shule labda za michezo, za kilimo, vifaa vichache vichache. Kwa hiyo ni muda pia tunaposherehekea sikukuu tukumbuke, tusianze maombi ya kupiga mkuu wa shule, tunaomba sasa mzee, mama utusaidie, mwalimu, hali yenyewe ndio hivi. Tujipange. Sikukuu ni nzuri, ni muda mzuri wa kuomba, kumshukuru Mungu pia, kupanga mambo ya mwakani. Tulikuwa na malengo, kila mwaka tunakuwa na malengo, basi tupange malengo. Kukaa kwa muda gani? Sisi Wasukuma bana, tunajua sisi namna ya kukaa. Huwa lakini cha msingi of course kutoa taarifa kuna kusaidia ili ukute umeandaliwa pa kukaa. Yawezekana nyumba zetu, vyumba vya wageni bado hatujapaka rangi au hatujafagia, kutafuta mtu, kufuta vumbi, kufua neti. Maandalizi, mgeni anaandaliwa bana. Kwa hiyo wakitupa taarifa hata siku mbili zinatosha, siku mbili tatu, wiki moja, basi sisi tunafanya maandalizi ya kukaa hapa, lakini waje, tutawapokea, tutakula. Walete chakula bana, wasije sisi kijijini, unajua akiba yetu ni ndogo. Sisi hatuambiwi waondoke muda gani, lakini wahakikishe kabisa uwepo wao na uwepo wetu pia tunanufaika. Kumbuka sisi tuna msemo unasema, karibu mgeni mwenyeji hapone. Kwa hiyo najua walete vitu vya kubakia.
Haya, Mhandisi Robert Gabriel anasema hayo, na ni kule kule ambapo wengi pia wanaeleza mambo ya kutoa taarifa japo hata siku mbili ili mtu aweze kufahamu. Sasa kuna ambayo amegusia pia hasa wakati wa safarini. Kuna watu wanasafiri kwa njia tofauti. Kuna wale ambao wanaendesha Kuhusiana na ile spidi ya magari ilikuwa salama, lakini kuna wengine pia wanatumia usafiri wa umma kama mabasi. Sasa kumekuwa pia na baadhi ya watu wamekuwa wakieleza hasa kuhusiana na maandalizi ya safari, unasafiri na mtoto na katika mazingira tofauti, inawezekana wengi hujiangalia zaidi wao. Mfano anasafiri na watoto wawili, anakata tiketi ya mtu mmoja na wako watatu kwa ujumla. Sasa mtoto mmoja anampakata, mwingine inabidi amuombe mtu ambaye atamkuta ambaye anasafiri naye kumbeba.
Jirani yake pale.
Kuna swala hilo, lakini kuna swala pia hata la kuwabebea watoto chakula ili barabarani ile mtoto asije akaambiwa nenda kwa Uncle Richard wakati Richard amejibebea cha kwake. Mambo gani pia ambayo mnaona ya muhimu hasa safarini, wakati sasa wa kwenda huko ambapo tunaelekea?
Ya, nafikiri kama alichosema, kwa sababu watu wanasafiri katika kama ulivyosema utaratibu tofauti tofauti. Wale ambao wanasafiri na magari yao binafsi, nafikiri kuzingatia zaidi masuala hayo ya spidi katika barabara ni jambo la muhimu sana, na kwenye sheria zetu zinaruhusu spidi, nafikiri spidi 80, ambayo unafikiri ukienda kwa uzuri zaidi ukitumia hiyo spidi unafika tu kwa usalama. Kwa kuangalia spidi, lakini pia idadi ya watu ambao wanaingia katika hiko chombo. Muda mwingine tumekuwa tukiingiza watu wengi katika vyombo ambao hata baadaye inaweza kuleta hatari pia hata inapotokea ajali katika watu ambao waliopo katika chombo. Lakini swala kubwa nafikiri ni spidi, na wale ambao wanasafiri kwenye mabasi haya ni muhimu pia kuzingatia, si kwamba ujali wewe kama usema ukata tiketi ya kwako, lakini watoto hawa kuwazingatia, kuwapa nafasi na wao kukaa kwenye viti, maanake kuwakatia tiketi vizuri. Masuala ya chakula ni muhimu sana, kwa sababu zipo changamoto za watu kuwekewa madawa kwenye vyakula katika magari haya. Kuna wezi, kwa unaweza ukachukua chakula cha mtu hujui iko chakula ameweka nini. Kwa hiyo ni muhimu pia kuangalia katika mabasi haya. Kwa kama unasafiri na familia yako, kujiandalia chakula chako mwenyewe. Ama kama utaenda kula hotelini, basi unapofika kwenye maeneo ya chakula kule hotelini unaweza mkaenda kula hotelini. Kwa nafikiri pia ni maeneo muhimu ya kuweza kuyazingatia wakati wa safari ambapo mtu anakwenda. Na mengine ambayo imezungumza masuala ya ulevi kwa madereva, na hasa ambao wanaenda na magari binafsi pia ni muhimu. Uchovu, kwa lazima kuwe na mabadilishano kama unakwenda kilomita nyingi, hasa kwenye mkoa ambao unakwenda au sehemu ambayo unakwenda. Na kuwa unafika katika safari ni mambo haya ni muhimu nafikiri kuyazingatia na kuyapa umuhimu ili kuweza kuenda salama unapokwenda na kufika salama. Lakini yote kwa yote pia kipato pia kinahusika hapo, lazima uwe na fedha ya ziada ya kuweza kufanya safari yako iende salama na irudi salama katika mahitaji yote ambayo yatahitajika kati unapotoka mpaka unapokwenda.
Sasa na ukishafika sasa kwa wenyeji, unapaswa ufanye nini? Kwa mwanamke anapaswa afanye nini na mwanaume anapaswa afanye nini? Ili ukifika kule uwe makini kidogo, uchangamke na wewe usije ukawa mzigo, si ndio?
Nafikiri tamaduni zetu zinatuelekeza kila sehemu unapokwenda, na hasa jamii imegawanya mgawanyo majukumu kati ya mwanamke na mwanamume. Kwa unapokwenda kule mwanamke maana yake lazima ashughulike na shughuli za nyumbani pale,
Haya, amekuja kutembea sasa, si sikukuu.
ambayo ni
Amekuja kutalii.
Kwa nini Nasoro eh?
muhimu pia. Ni muhimu kwa sababu ndio kuchangamana kwenyewe. Kwa hiyo katika hizi tamaduni mgeni tu si kwamba anakwenda pale na anakaa tu.
Sasa sikukuu ameenda kutembea, ameenda kupumzika.
Na siku hiyo ndio hivyo unakuta, tunaona hata kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii, mtu anatoka mjini kaenda sikukuu, lakini anashughulika pale na shughuli za nyumbani pale shambani.
Unaenda shambani kulima, kufanyaje?
Yeye kwake ile inaona kama ni sehemu ya kupata kushirikiana na watu, kutengeneza furaha na watu. Kwa wanaume nao pia nafikiri majukumu mengine ambayo yanapatikana pale, kutembelea watu pia mnaweza mkafanya hivyo, majirani na ndugu na jamaa, kufanya vikao, kwa sababu kama nilivyosema, Hizi safari si tu kwamba safari tu, ni sehemu ambayo watu wanaenda kutambulishana zaidi. Kuna watu familia inakuwa imeongezeka, kuna masuala ya uchumi, watu wanazungumza masuala ya uchumi katika hizi katika familia zao wanapofika huko,
Na masuala ya uchumba pia kaka, watu wanataka kutambulisha.
masuala ya ndoa, masuala ya uchumba ambayo imezungumza hapa, ni maeneo muhimu ambayo nafikiri pia vikao vinakuwa vinaendelea wakati hawa watu wamefika kule. Lakini pia wale wenyeji wana jukumu hilo la kumkarimu mgeni, kwa sababu zote mgeni ni mfalme, na jamii hizi zinakuwa na taratibu ya kuweza kumpokea mgeni, na kila jamii ina taratibu yake. Kwa hiyo kuandaa mazingira ya wageni, kuhakikisha kwamba wageni wanakula, kuhakikisha wageni kwamba muda wote wana furaha, hiyo yote inakuwa ni jukumu ya yule ambaye anapokea wageni.
Sasa hapo Rehema, kuna inaweza kuwa changamoto kwamba mtu anatoka mjini kwenda kijijini, hapa anatakiwa akalime, pengine maisha yake yote hakupata nafasi ya kulima, na anayetoka kijijini kwenda mjini hakuna mashamba na ameshazoea kulima, kwa hiyo unakuta kuna mazingira fulani kila mmoja yanamtesa kwa namna yake. Kuna namna yote kutumia kama stadi ya kukabiliana na mazingira namna hiyo?
Aha, kweli unaweza ukawa unaenda kijijini kwamba mazingira sio rafiki ama haujayazoea kila siku, lakini kuna namna nzuri ya kucope na yale mazingira. Huwezi ukafika kijijini ukaambiwa labda tunapika sasa labda chakula cha watu 7 na mimi huku sijazoea, tunakaa watu wawili. Siwezi kusema moja kwa moja siwezi. Ama unaambiwa labda nenda kachote maji, ukasema moja kwa moja siwezi kufanya hichi kitu. Lazima uoneshe kujaribu, uoneshe utayari wa kutaka kujifunza. Kama haujui kabisa, uoneshe kutaka kujua kufanya hizo shughuli. Like au
Kwamba unatakiwa uulize, jamani, mimi siwezi.
au unaweza kusema labda naomba hii kazi, labda kama wapika, naomba nipike na mtu fulani. Kwa hiyo ina maana pale kwenye kupika mtasaidiana. Au unakuta labda ni familia kubwa, labda kwenye kupika mnapika chakula cha watu 10 ama watu 12. Kwa hiyo lazima labda mimi nitaenda na fulani kupika. Ina maana pale, lakini ukisema mimi sijui, lakini hata mzazi kwa mfano kama unaenda ni kwenu, mama yako anaona labda huyu ni binti yangu, kweli nimemlea hivi. Unajua kuna ile kwamba namna expectation ambazo jamii zimempa, mfano mwanamke au mwanaume. Au mkaka anaambiwa kakate kuni, anasema hawezi. Umeona? Kwa hiyo yani kwamba ni kitu ambacho unafanya watu wajiulize kwamba unashindwaje, lakini wakati kuna kazi ambazo zingine ni ngumu unaweza ukafanya. Kwa hiyo kwamba ule utayari wa wewe kutaka kujifunza, labda na solo kakate kuni, unasema Richard twende tukakate hizi kuni, mnaenda. Na maana mkienda kule mtaelekezana. Wewe kama atakuwa na mapungufu mnaweza mkajikuta kwamba ile kazi imekamilika na bila jamii au familia nzima kujua kwamba fulani hawezi kufanya hichi kitu. Na kama kuna watoto wadogo mmeenda nao, labda mfano mnaona mama au baba anaenda shambani au ama bustani, unawatengenezea watoto yale mazingira ya kutamani kwenda, kwamba haya fulani nendeni na babu mkaone babu anavyotengenezea migomba au anavyotengeneza bustani. Ina maana wale watoto wakienda labda mwaka mwingine wakaenda, at least wanakuwa na ile idea kwamba hili ni shamba, maua yanatengenezewaje, bustani inatengenezewaje. Kwa hiyo kama wewe kwako tayari mtu mzima hauwezi, unaweza ukakopa, lakini hakikisha pia wale watoto unawatengenezea mazingira ya kujua kwamba waende shambani wakajue huu nyanya ndo iko hivi, sijui matango yako hivi, kuliko mtoto unakuta hata hajui kwamba mmea wa tango uko vipi. Kwa kuwa na watoto pia ni watu wepesi kujifunza, kwa hiyo itakuwa ni rahisi. Lakini pia yani hata kama mtu anakuja mjini hawezi kufanya kitu, unaonesha ule utayari wa kujifunza, yani wa kutaka kujifunza hicho kitu. Lakini usikimbie kusema mimi hicho kitu siwezi, mimi sijazoea kufanya hicho kitu. Hiyo kidogo naweza kusema kwamba ina wa disappoint au ina discourage yule mwenyeji wako kuona kwamba ina maana amekuja, mimi nikakuchotee maji, nikukatie kuni, wewe huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira ya kutaka kusaidia ili wasikuchoke pia.
Sawa sawa. Wananchi mkoani Morogoro na wao wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho tunakijadili hapa kwenye Morning Trumpet.
Wiki moja mimi kwangu inatosha mgeni kuja na tukabadilishana mawazo, nikajifunza yale alionayo yeye na mimi na yeye kujifunza yale ambayo ninayo mimi. Niseme tu mgeni kwangu ukija uje na zawadi, lakini pale ambapo na mimi nitaona inafaa na wewe utaondoka na zawadi kutoka kwangu.
Kwangu mimi, mgeni unapaswa kutoa taarifa walau wiki moja kabla ya kufika, ili mpatie mwenyeji nafasi ya kutosha kujiandaa na vile kupa jibu, pengine hayuko tayari na kupokea ugeni. So ni jambo la busara walau kumpa wiki moja ya taarifa. Lakini vile vile kuwa tayari Kuambiwa hapana. Vile vile kuna hilo. Mimi naamini kama mgeni inabidi uheshimu tamaduni za sehemu ambayo unaenda. So utazame wenyeji wanaishi vipi, alafu na wewe uangalie sasa unaenda nao vipi sawa, na sio kuleta sheria zako na taratibu zako sehemu za watu wengine.
Kwangu mimi mgeni akizidi zile tarehe za mwanzoni za January, nitamuuliza lengo lake hasa kwanza lilikuwa nini. Kama ni likizo, kipindi cha sikukuu na likizo kimeshaisha, kwa hiyo ni vyema na yeye basi arudi akaendelee na kazi zake. Kwa desturi yetu wa Afrika au ngozi nyeusi, ukiwa unaenda kwa mtu chochote unaweza ukabeba kuonyesha kwamba kama kuwakirimu wale wenyeji wako, lakini pia ale nini, ale atakachokikuta.
Mgeni akija nyumbani kwangu akasababisha utaratibu wangu wa kuishi ukabadilika kidogo, haipendezi. Kwa mfano, labda mgeni anaweza akafika alafu akawa labda mimi nimezoea kuwa nalala saa 3 usiku au saa 4, ila mgeni akifika labda anakuwa ni mtu ambaye anachelewa kurudi nyumbani labda saa 7, saa 8, inakuwa inapelekea mimi nakuwa macho kwa kipindi chote ambacho namsubiri. Ile inakuwa ni karaha kidogo. Kwa hiyo nategemea mgeni anapofika kwangu apate taratibu alizozikuta ili utaratibu wangu mimi wa maisha usiweze kubadilika kutokana na ujio wake.
Sio lazima, lakini wanasemaga mkono, Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi. Inamaanisha wakati mwingine unapobeba kitu chochote kidogo, sio lazima kiwe cha gharama sana. Unakuwa umetengeneza mazingira ambayo mtu anaona ulimfikiria wakati unaenda, na huwa inaonyesha ni hali ya kuwa na moyo wa shukrani. Mara nyingi kama umetoa taarifa mapema, huwa ni rahisi mtu kuuliza au kufikiria ungependa utumie kitu gani au ule chakula gani. Lakini kama ni ugeni ambao ni wa ghafla, nadhani ni kitu kizuri, kasumba nzuri kula chochote kilichopo, labda kama una tatizo la kitabibu ambalo linatakiwa usile baadhi ya vyakula, hapo sawa, lakini vinginevyo una
Haya, wananchi mkoani Morogoro wakitoa maoni yao. Hili swala la kubeba chochote kitu ni kama swala lazima. Tumesikia nafikiri ni Songwe wanasema mgeni afike mwenyeji apone. Sasa hivi unasikia tena mkono mtupu haulambwi. Kuna maneno yanajificha kwenye falsafa fulani, lakini anaonyesha kama ni ulazima kubeba mizigo.
Kama nilivyosema kwamba jamii toka tumekuwa ni mazingira ambayo yametulea kwamba unapoenda popote upokelewe, hata kama huo unatoka Tabata unaenda Tegeta, kama unaenda kusalimia, yani machungwa, ndizi, chochote ambacho unaweza kubeba lazima ubebe. Kwa hiyo yani hiyo ni tamaduni ambayo tumejijengea wenyewe, ambayo mwisho wa siku naweza nikasema kwamba ndio inatushape. Kwa hiyo imekuwa kama ni tumejiwekea sheria, sio rasmi, lakini tu kwamba kila maana umeona mikoa tofauti, karibia mikoa mitatu lakini wote wanarudi kwenye concept kwamba lazima ubebe zawadi. Wadaa amesema zawadi, wa Songwe amesema, Morogoro amesema. Wote wanakuja kwenye ile point, lakini ukiangalia tumekuwa wote ni Watanzania, lakini ile mila na desturi ambazo zimetulea kwamba ukienda kuwaona watu wazima, ukienda kuona nyumbani, ukienda kusalimia, lazima uwe na kitu chochote cha kubeba. Na kama hivyo wameongezea kwamba ukienda kwenye mazingira ya watu inabidi uishi ama uwe na tabia kulingana na wao. Mfano mimi binafsi tulikuwa na baba yetu ametulea kwenye msemo akisema if you go to Rome do as Romans do. Kwa hiyo ukienda kwa mtu hauwezi kwenda kumpangia. Ukienda pale lazima ufuatishe vile anavyofanya. Kwa hiyo inasaidia kwamba mimi leo nikienda kwa Hilda, kama Hilda yeye kama vile baba amesema unalala saa 3 na mimi itabidi nilale saa 3. Lakini siwezi nikafika kwako.
Ujilazimishe tu kupata usingizi.
Ikafika kwako mimi saa 3 nataka niweke mziki sauti nisikilize. Ina maana mimi nitakuwa tena nakuondolea ya ule utaratibu wako wa nyumbani. Kwa hiyo mimi nikifika kama unalala saa 3, mimi nabidi nilale saa 3. Hata kama nitaenda kukaa kitandani mpaka nitapopata usingizi, lakini kwamba lazima uendane na mazingira ya wenyeji wako ambao wanaishi nao.
Sasa Nasoro, unalazimishwa kuacha tabia ambazo ni starehe kwako, unazipenda. Ni sahihi kwenye hilo. Tulikuwa tunazungumza hapa, kuna muda unaenda ugenini unaona aibu kupakua chakula. Wewe unajijua uwezo wako ni mkubwa, uko vizuri. Sasa unamtumia message mwenyeji wako ambao unamudu, bwana nipakulie bwana, mimi naona aibu. Kwa hiyo kuna vitu fulani unaweza kuviacha, ni sahihi?
Nafikiri kuna changamoto hapo, na muda mwingine Sisi tunapokea wageni inabidi tuwe na fikra chanya kwa muda mwingine, kwamba si kwamba lazima mgeni afate kile ambacho mimi nachokiamini, kwa sababu yapo mengine mazuri au mabaya ambayo nayaamini. Kwa hiyo mimi nafikiri muda mwingine kama kumpa uhuru mgeni ni muhimu sana, kama unazungumza eneo la chakula hilo, asijisi mnyonge. Kwa hiyo unaweza ukamweleza wakati anaingia, ukamweleza bwana, hapa wewe kuwa na amani, pakua chakula unavyoweza, na ukampa taratibu. Kuna jingine zinakubalika kama hizo kurudi usiku, nafikiri haikubaliki.
Na akirudi usiku anapaswa umwambie,
Lakini maana inabidi umwambie kwamba bwana, hata kwenye tamaduni zetu za kawaida kurudi usiku hata nyumbani hapo unapoishi imekuwa ni jambo ambalo halikubaliki. Kumekuwa na muda ambao tumejiwekea ambao si rasmi, lakini tumejiwekea mtu kurudi nyumbani, mtu anarudi saa 6 saa 7 kidogo inakuwa changamoto. Kwa mimi nafikiri kuna mambo ambayo kweli mgeni anapaswa kuweza kuyafata, lakini kuna mambo ambayo mwenyeji unapaswa kuweza pia kuchukulia katika namna iliyokuwa chanya. Kama hilo masuala sasa hivi kuna matumizi ya TV, kuna watoto nyumbani pale, mgeni huyu anataka kuangalia taarifa habari,
na watoto wanataka kuangalia katuni,
na wanataka kuangalia tamthilia na nini, mama pale mwenye nyumba anataka kuangalia tamthilia, wageni wanataka taarifa habari. Hapa mwenyeji unaweza ukabadili muktadha wako.
na mwenyeji huyo sio mtoto lakini
Sasa wewe mwenye nyumba unaweza kubadili muktadha kwamba jamani, ukaambia familia yako au wageni wanataka taarifa ya habari muda fulani, kwa hiyo wakisha taarifa ya habari basi mtaendelea kuangalia vitu vyenu. Lakini si kwamba hii pia muwape wageni pressure au kutojihisi kwamba wako sehemu salama pale ambapo wewe umewapokea. Kwa hiyo pia kuna ndio hiyo tunasema kuna changamoto kubwa, kwa sababu mwenye nyumba na masharti yake na kanuni zake, lakini pia mgeni naye ana mambo yake ambayo ana vitu vyake ambavyo anataka vimpe furaha katika kipindi ambacho anaishi. Kwa hiyo kuna mgongano huo. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu sisi ambao tunapokea wageni kuwa pia na mtizamo huo chanya na kuangalia namna gani tunaweza tukabadilika pia kutokana na aina ya wageni ambao tunawapata. Kwa sababu wageni wana namna tofauti tofauti. Unaweza kupokea mama mkwe au baba mkwe, au wageni tu ni ndugu wa kawaida. Kwa namna yake ya mapokezi na namna yao na namna ya kuishi nao, hao watu wako tofauti. Kwa lazima pia kuna namna ya kuishi nao na kuja na kanuni zako ni muhimu pia kulitizama hilo.
Na hapo kwa mama mkwe na baba mkwe inaweza kuwa rahisi sana kuwaheshimu au kuwa mpole, lakini dada, kaka, wajomba, shangazi mnaweza mkazungumza lugha moja. Sawa sawa. Maoni yametolewa na miongoni mwa maoni mengine ni kutokea mkoani Simiyu. Pengine tuwasikilize na wao wanasema nini.
Tunawakaribisha ndugu zetu wote na jamaa zetu wote ambao wanatarajia kuja kusherehekea Krismasi pamoja nasi. Huku tumewaandalia mbuzi, kuku, matunda kama yote.
Kikubwa tunachowashauri kwenye mkoa wetu sasa hivi kuna changamoto ya kipindupindu. Sasa wanapokuja waje wakiwa na tahadhari hiyo. Vyakula vya huku kwetu, asilimia kubwa ya mazingira ya huku Simiyu tunakula ugali, mboga ya mlenda. Vitu ambavyo wanatakiwa kuviacha kule mjini ni mazingira ya uvaaji. Sisi huku tulishazoea kuvaa, yani kujistiri kwa nguo ambazo ni mavazi, aina ya mavazi, nguo ndefu, vimini. Huku kwetu sisi sio tamaduni yetu. Waviache huko mjini huko. Kwa wakazi wa Dodoma tunatamani watuletee zabibu. Kwa wakazi wa Dar es Salaam kama itawezekana watuletee pweza.
Bariadi kuna vitu vingi vizuri, kuna samaki, kuna kila aina ya uzuri Bariadi. Mkoa wetu uko vizuri kabisa. Karibuni sana na nyie mtuletee vitu vizuri kama vile korosho, mikate mizuri ya kutoka nje ya mkoa.
Na kadhalika. Mi sipendi tabia ambazo mtu akija nyumbani kwangu labda aone, achunguze, awe nini. Akija awe comfortable, akubaliane na hali halisi ambayo ameikuta nyumbani kwangu.
Simiyu tuna vitu vizuri, tuna vyakula vya asili kama kuku wa kienyeji watamu sana. Kuna bata, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi. Lakini pia tuna maeneo mazuri sana ambayo watatembelea na kuvinjari na kujionea vitu ambavyo ni vya asili na utalii pia. Lakini pia ningependa basi wanapokuja huko watuletee zawadi za mikoa mingine. Nasikia Bukoba kuna ndizi, Mbeya kuna ndizi za Mbeya, kuna magimbi sio wanatoka mkoa gani huko. Lakini pia kuna vyakula ila watu wa Iringa nasikia wanakula vitu fulani hivi, wasituletee hivyo. Sisi Wanasimiyu hatuna utamaduni wa kutoa taarifa. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Kwa hiyo ukishapiga hodi, sisi tumejiandaa. Kwa hiyo haihitaji taarifa wala kutuma taarifa kwa muda gani. Muda wote wewe unakaribishwa, karibu sana Simiyu.
Kila kitu kiko vizuri, mazingira yako mazuri, vyakula ni vya kutosha, kamati za ulinzi na usalama ziko pale Gambosi, hazina shida kabisa, za asili zipo. Kwa hiyo mazingira ni mazuri. Karibuni sana jamani, maana kuna watu wakisikia Simiyu bila kusema Gambosi hawajui kama umefika Simiyu. Jamani, karibuni sana. Kwa hiyo waje kwenye asili yao, sio kijijini, waje kwenye asili yao, watakutana na michembe.
Haya, maoni hayo kutoka mkoani Simiyu. Lakini watu wa Iringa Wahehe, msibebe vitu vyenu. Sawa sawa, tunamaliziaje hapo Rehema kwa sekunde kadhaa?
Ninachoweza kwa kusema kwa kumalizia ni kwamba kila mtu aweze kuzingatia vitu vyote ambavyo mfano mtu anayetoka mjini azingatie mahitaji yote ambayo anahisi atahitaji, aidha abebe au kama anaweza akabeba hela kwamba eneo analoenda mahitaji yanapatikana ataweza kununua. Mgeni ajue, naweza kusema ajue mipaka yake ya kuishi, kwamba mazingira utayoyakuta, heshimu mazingira ya mtu ambayo umemkuta nayo, na wewe nenda kama mgeni, baada ya muda nenda. Kwa hiyo kwamba kila mtu ajue nafasi yake, mgeni ajue nafasi yake kama mgeni, na mwenyeji amkarimu mgeni wake inavyotakiwa.
Sawa sawa.
Ndio.
Nasoro?
Mimi nafikiri ingawa tupo kwenye hatari ya kupoteza utamaduni huu, mbali na changamoto tunazozipitia za kiuchumi, za kijamii, nafikiri ni muhimu kuendeleza huu mshikamano na wa utaratibu wa kujuliana hali na kukutana na kutembeleana. Nafikiri utaratibu mzuri sana ambao unajenga mshikamano na unaendeleza undugu katika familia zetu. Kwa hiyo mbali na changamoto tunazozipitia, lakini tusiupe mgongo kama tunavyoona baadhi ya comment hapa kwamba bwana bidi uje ukae wiki moja uondoke au vipi. Inaonekana kama watu wamechafukwa sana na huu utamaduni, lakini mimi nafikiri una faida nyingi kuliko hasara zake. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu kuweza kutafuta namna ya kuweza kuimarisha zaidi na watu kuendelea kukutana na kuzungumza, lakini kutembeleana kama inavyokuwa ada yetu.
Naam, asante sana Nasor, na kushukuru pia Rehema. Asante kwako pia, tukijadili hapa kuhusiana na mambo ya kuzingatia kwa wageni wanapojiandaa na safari, wapo safarini na hata katika familia hizo za wenyeji. Tunakamilisha hivyo.